Kura kwenda kutange.
Mbone munna ya mana alisaka certificate. Aya. Kwa chama cha ODM. Kwa chama chetu kile cha ODM.
Derek alikuwa na gari huku.
Sasa
Nina furaha sana. Saa hii mama wetu amesimama Sabatia constituency na atakuwa akitetea wamama, because huyu Tabitha Mgala hufanya kazi ya kutetea wamama na watoto.
Amen.
Human right defender.
Yes.
So tukiwa na mama kama huyu Sabatia constituency, kutokee jambo mbaya ambao wanaume ukiwaendea wanaongeanga mambo mengine. Unajua hata mwanaume mama akitaka promotion, toa suruali.
Suruali.
Kwani suruali ni ya wanaume?
Ndio tunashindwa.
Si huyu mama na mzee wake?
Hey.
Na mpaka tuwe na respect na tunatafuta kazi. Mambo mengine sisi wamama tumekataa.
Tumekataa.
Raila Amolo Odinga, president.
The fifth
The fifth president.
Yes.
Tunakupenda Wamama wakati huo watakupatia kura.
sana. Yeah.
Saa hii wewe ndio kiongozi wetu.
Yes.
Mkiwa pamoja na Uhuru, president wetu Uhuru Muigai Kenyatta.
Yes.
Na unajua without hawa mama mngekuwa mmezaliwa? Mama anasukuma mpaka anasukuma president.
President.
Na president wakati huu tunataka chukue mama awe running mate.
Yes.
Because nowadays tunaendeanga gender.
Gender.
Mwanaume akiwa president, mama anakuwa
rais. Mwanaume akiwa governor.
Mwanaume akiwa governor, mama anakuwa Na vitu vikienda sambamba, just imagine hata kwa nyumba yako tunakuanga na baba na Ndio nyumba inakuwa
deputy governor. mama. inakalika.
Hello.
Hello.
Nyumba inakuanga nyumba tukiwa na mama na Ofisi itakuwa ni ofisi tukiwa na mama na
baba. baba.
Kwa hivyo saa hii tunataka tu utaratibu wa mambo. Hatutaki wafiche ma certificate za wengine. Saa hii tumechagua huyu mama. Na wamama watafanya juu na chini mpaka huyu mama aende bungeni. Kwa hivyo wamama oye! Oye! Wamama oye! Oye! Si tuko pamoja? Leo hatutatoa masuruali kwa wanaume. Hatutoi. Hatutoi. Saa hii tunataka tu heshima kwa wamama. Women, mtetezi wa wanyonge akiwa ni Tabitha Mugala. Sabatia constituency.
The Fourth Estate, good morning. My name is Mercy Adema Lugariki. I'm an aspirant for Member of National Assembly, Sabatia constituency. I was seeking to be elected and in this position and the ticket of ODM, where three of us expressed our interest in the ticket. ODM gave us four rules of nomination, among them universal suffrage, delegates, direct ticket, and building consensus. So in Vihiga, they asked us to build consensus, which did not bear much fruit. And we are asked to, the party has told us that they will do an opinion poll. And every report I got, although some of them are unofficial, indicated that I was the best candidate for ODM, and I had won as the party conducted the opinion polls. However, the party went ahead and gazetted the dates for party primaries, which was on 11th of April 2022. Though the party did not communicate to us during that time, on 12th of April, the county secretary communicated to me and said, there will not be party primaries, but you are our candidate for Sabatia constituency. Things changed along the way, and one of us among the aspirants I think had his inroads at the party headquarters, and he managed to remove my name from the list, and his name was actually put there, and he was issued a certificate that was dated on 30th of March. Then we are women, you know, women have suffered so much, and some of us are Christians, and we prayed, and God is so grateful, gracious that we were issued with a certificate, a valid certificate. Here we have the certificate. And then as we were still following it up, wondering what had happened, because we never got official communication from the National Elections Board, I was told I got very good recommendations from people. But I got only one negative recommendation from the chairman. And the chairman said that I am not cooperative. And then I wondered what kind of cooperation? Because when you hear cooperation from a woman, cooperation between a man and a woman is when a woman is ready to remove the panty or when a woman is ready to give a bribe, which none of that I cannot do it.
We are not
Yeah, we are not ready.
So if that is the only report that invalidates my certificate, I am here talking to Baba because I've been told it is only Baba that can mandate this certificate. This is a valid certificate that was signed by the National Executive Board Chair, the organizing secretary of ODM, and the NEB secretary. So I want the party to communicate to me that my name has been submitted to IEBC.
IEBC.
Let it be known that I am the only woman candidate in Sabatia constituency amongst the 9 aspirants. Now, not only in Sabatia constituency, in Vihiga County, there is no other woman who has expressed interest to vie for the position of member of parliament. And on the ODM party list in Western region, they will only find the only woman in Western region that has expressed interest to contest for the position of member of parliament is none other than Mercy Adema Lugariki. Wamama tumechoka kunyanyaswa. This is the time we are saying we are breaking the bias, and Mercy is ready to lead the way to beat the odds and ensure that the woman of the Mulembe nation finds her name onto the ballot. Thank you.
Yes.
Enao, hakuna mambo ya kuvaa suruali.
Asante sana. Majina yangu eh?
Summary, Kiswahili tu.
Okay?
Summary.
Wakingojea wanawake watoe suruali hakuna.
Hakuna.
Hakuna. Tumekataa.
Naitwa Mercy Adema Lugariki. Mimi ni mgombea wa kiti cha ubunge cha Sabatia. Niliitisha kugombea hiyo nafasi kupitia chama cha ODM na niko na cheti hapa ambacho nimepewa kutoka kwa National Elections Board ya kwamba mimi ni mshindi. ODM ilitumia njia nne za kutafuta wawaniaji wa hizo nafasi, na hapa kwetu wakatuambia kwamba watatumia ile inaitwa opinion polls, na ripoti zote ambazo tulipata kutoka kule kwa National Elections Board zilikuwa zinaonyesha kwamba mimi ndio nilikuwa mshindi wa hiyo nafasi na nikapewa cheti. Ingawa kuna baadaye kulikuwa na mambo mengi ambayo yalitendeka na tukasikia kwamba kuna mwingine ambaye amepewa cheti, na ODM ilikuwa imeratibu siku za kutengeneza ama kupiga kura kuwa tarehe 11 mwezi wa 4, lakini kuna mwenzangu ambaye alipitia mlango wa nyuma na akapata cheti ambacho kimeandikwa tarehe 30 mwezi wa 4. Na nikaambiwa kwamba kuna ripoti nzuri sana ambazo zilikuwa watu ambao walikuwa wanapigiwa simu kutoa hiyo opinion walipeana ripoti nzuri kwangu, lakini kwamba kuna mmoja wetu ambaye ni mwenyekiti mwanamume ambaye alitoa ripoti kwamba mimi sishirikiani na nishirikiani na wao. Na ukisikia kwamba mwanaume anatoa ripoti kwamba ati wewe mwanamke hashirikiani na yeye, ni wakati ambapo mwanamke amekataa kuvua chupi, suruali, ama amekataa kutoa hongo. Na Mungu ni mkuu, kwa sababu sisi ni watu ambao tunaomba. Tulipewa cheti ambacho ni halali na tunataka kuomba kwa sababu wanasema mtu ambaye anaweza badilisha hii ni Raila Amolo Odinga peke yake. Sisi kama kina mama tuko hapa tunamwambia kwamba tunaomba hii nafasi aweze kucommunicate na ibadilishwe na jina letu lipatikane kule kwa IEBC. Wanawake tumechoka kunyanyaswa. Hii ni nafasi peke yake ambayo wanawake wa Sabatia wako nayo. Hakuna mwanamke mwingine ambaye amejitokeza kuwania kiti cha ubunge Sabatia, hata Vihiga County kwa ujumla. Hata ukitembea kwa ile list ambayo ODM Pewa na Mungu ni mkuu. Ndio maana kufikia saa hii mpaka Chebukati bado anawarudishia zile orodha, wanawaambia kwamba hizi orodha hazija comply na two-thirds gender rule. Kwa hivyo sisi tunasema kwamba tuko na cheti halali, sisi tunafaa na tunatakana tupewe uhakika ya kwamba jina letu liko submitted kule kwa IEBC.
Yes.
Angeline. Jina langu ni Angeline Miloyo Msabwa. Mimi ni chair lady wa maendeleo hapa Sabatia sub county. Na siku ya leo tumemobilize wamama wa maendeleo tuongee kwa media kuhusu vile wamama wananyanyazwa. Tumekuwa na mgombea kiti cha ubunge hapa Bi Mercy Lugalichi Adema ambaye alipewa ticket na ODM na iko original. Baadaye on 30th wakapea mwanaume. Sasa sisi hapa tuko tunaongelea kuhusu wamama kunyanyazwa. Kama wamama ndio wanazaa watu wote, kwa nini wachukue ticket watoe kwa mama kwa sababu wanataka atoe hongo ama aende kufanya vitu za dubious?
Atoe suruali.
Sisi hatutaki baba. Baba, tunakwambia hivi, kama hiyo ticket ilipewa Mercy Lugalichi, tunaomba wamrudishie kwa sababu wapiga kura ni wamama, na hatutaki mnyang'anye Mercy ticket na mseme sisi tupige kura. Haya maneno imeendelea sana na mimi nimesikitika sana kama mtetezi wa wamama, tena mzazi. Nimesikitika kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya nini? Wamama hapa wote hata wakisimama in every party wanakuwa intimidated. Tunashangaa hawajasoma ama wamesoma. Na tunataka kama baba anasikia haya maneno, akitaka tukue na yeye vizuri, afanye nini? Apee Mercy tiketi yake. Hatutaendelea kunyanyazwa kutoka juu mpaka chini, na sisi ndio wapiga kura. Tutaamua tupige kura vile sisi wamama vile tunataka. Tunataka tupige kura kama wamama, na nyinyi wamama msiogope. Tunataka mjitolee kwa wingi, muonyeshe hata wanaume nyinyi hata mnaweza. Mnajua nyinyi wenyewe mnajidharau mpaka hao wazee wanaona bila hao nyinyi hamwezi chochote. Alafu watu wamesimama ugavana countrywide wote, hakuna mwenye amerecommend mwanamke awe running mate wake ama awe governor na yeye akuwe deputy, na sisi ndio tunapiga kura. Hamwezi kuangalia haya maneno. IEBC should eye on those governors who are not including women. Naomba hivyo. Jina nilikuwa nimewaambia, na tuko hapa kama maendeleo ya wanawake. We are non-partisan. Mtu asitoke hapa aseme tulikuja tukaongea juu ya mtu. Tunatetea wamama na watoto from grassroots level.
Yes. I'm going to read a statement from Maendeleo ya Wanawake Movement, Sabatia Sub-County. And this statement was written on 7th May 2022. This statement is directed to our Right Honorable Raila Amolo Odinga. Copy to His Excellency Uhuru Muigai Kenyatta, Azimio Coalition Council Chair. Reference: Support of our candidate, Honorable Mercy Adema Lugarichi, ODM nominee for Sabatia constituency. We write to you in regard to the above matter on behalf of all the women of Sabatia. Our candidate has been a loyal ODM member since 2015. As much as she was issued with a valid ODM nomination certificate, she is yet to be assured of her position after she received a call through the county chairman that she did not deserve to be issued with the certificate. We feel this is not only humiliating our fellow women, but denying the women of Sabatia an opportunity to be listened to and stand to be elected. Honorable Mercy is the voice of hope to Many women and girls. Honorable Mercy Adema Lugariki is the only woman amongst 9 other aspirants in Sabatia constituency that had expressed her interest to vie for the position of Member of Parliament. The time for a woman MP in Sabatia can only be now. We pride in her because she's also the only woman in Vihiga County vying for MP seat. That aside, as ODM is struggling to comply with the two-third gender rule, Honorable Mercy Adema Lugariki stands to be the only woman in the 4 counties Western region in ODM seeking the party ticket to run for MP. We, the women of Sabatia, are rallying behind her with our campaign slogan, Break the Bias 2022, Beating the Odds. We want to be the first ones in the Mulembe history to elect a woman MP, and we need Raila Amolo Odinga to show the support for women. 2022, vote for a woman, break the bias. 2022, vote for Mercy Adema Lugariki, MP Sabatia constituency, signed by Maendeleo ya Wanawake Movement, Sabatia Sub-County. Mimi ni mmoja wao wa waaniaji wa kiti cha MCA katika Sabatia Sub-County, North Maragoli Ward. Haya mambo ya vyama, I'm one of them who has been affected. Nilikuwa katika chama cha ANC, lakini kwa sababu hawakufanya nominations free and fair, nilienda nikasimama kama independent candidate. Na ninawasihi party leaders wa vyama, tafadhali shika mama mkono ili wamama pia nao wanaonyesha uongozi. Mama akijitokeza kuwa kiongozi, tunataka wanaume pia nao waweze kuwa na ile utu ya kushika wamama mkono na kuwaelekeza katika uongozi. Kwa sababu sisi wamama tuko wanyonge. Sisi wamama hatuna pesa. Sasa nyinyi wanaume ambao mmeshikilia vyama, mkianza kusema ya kwamba wamama hatuna pesa, tutakuwa viongozi siku gani? Manake katiba yasema panapo wanaume watatu yafaa kuna mama mmoja, panapo wanaume watano yafaa wamama wawili. Na sisi tunalilia ya kwamba rais wetu ambaye anajua mambo ya katiba ajue ya kwamba wamama mashinani tunaumia. Tunapotaka kugombea katika viti tunanyanyaswa. Kwa nini? Kwa sababu wamama hatuna uwezo wa kuwa na pesa. Tunataka mtushike mkono kwa sababu tumeonyesha ujasiri ya kuwa viongozi. Mtushike mkono ili nasi tuweze kutetea wamama wenzetu. Kwa maana wanaume wanapopewa nafasi wanaenda wanasahau wamama nyuma. Wanaenda wanasanya pesa ili warudi kuwahonga warudishe katika viti. Kwa hivyo sisi tunaomba mwaka huu 2022 wamama ambao wote wamesimama vyama, iwe independent iwe political parties, wanaume ambao mmeshikilia political parties, shikeni wamama mkono ili tuwe viongozi na tuweze kusaidiana. Maendeleo ni kwa wamama. Kwa hivyo mimi ninasema haya mambo ambayo tumehuzunika sana, mambo ya Mercy Lugariki. We are ready to vote for Raila Amolo Odinga. But in case Mercy Lugariki is not going to be issued a certificate in the IEBC, we are going to change our mind. So this message should go directly to our party leader, Honorable Raila Amolo Odinga. Asanteni.
Ni Kikuyu Doreen, nikiwa mwakilishi wa kina mama wa ODM hapa Sabatia, na ningependa kusema hivi kwamba sisi kwa chama tumejua Mercy kutokea zamani, na huyu mwingine mwenye anajiita sijui ni Kidundu ama ni nani, hatujui ni nani, but sisi hatumjui kwa chama. Mwenye tunajua kwa chama ni Mercy Adema Lugariki, na baba ambaye ni Raila Amolo Odinga, mheshimiwa, anapenda kushabikia wakina mama kwa vile mnajua kwamba hata tunaona dalili kwamba pia mama anaweza kuwa running mate wake. Kwa hivyo anashabikia wakina mama. Kwa hivyo tunasema hivi, mheshimiwa wetu Raila Amolo Odinga, sisi tunajua Mercy Adema Lugariki. Liwe liwalo, huyu mwingine ama wale wengine hatuwajui. Mwenye tunajua peke yake ni Mercy Adema Lugariki. Liwe liwalo. Kwa hivyo sisi wamama wa Sabatia wa ODM Hatujui mwingine. Na tunasema kwamba Mercy ashikilie pale pale, certificate ako nayo na tutamuunga mkono na tutakuwa mbele pamoja. Asanteni sana.
Picha.
Wale wa mama.
Pita pale kwa.
Yule alikuwa anasema HATUTOI SURUALI.